Ni hivi. Obinna, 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 umechukua game yetu ya Mombasa, mina mbalimbali umefanya sijaenda Mombasa, umeileta Nairobi. Obinna, hujabonga na sisi direct. Hiyo game ilikuwa imalize uhalifu wa mavijana kwa beach, wale ma beach boys wale wenye usumbua kwa beach, ndio maana tulipanga. Obinna, ungekuja support hiyo game baadaye. Umechukua hii game umeweka hapo, haujatuita tukae chini ukatuongelesha, hatujui unatulipa do ngapi. Obinna jo, Obinna acha hizo. Obinna, usitake kuiba kila kitu Obinna, sawa? Tuite utuweke kwa meza tujue rada ni gani. My people, my people, it's your guy hapa Alfayo Siwo.
So Alfayo amesema hawezi enda kupigana match juu ya 100K.
Manze nataka kuaddress hii issue manze. Hii kitu ina bore.
100K. So Alfayo was among the founders.
Ina bore sana.
Huwa na claim yeye ndiye alikuwa the first boxers hapa Kenya.
Kuna hii challenge yenye nilikuwa nao Mombasa, nicheze na huyu kijana huko Mombasa, kijana wa Sanjo, kaunti 001.
Is the founders. So amesema 100K yeye hawezi fanya aende kupigana. Na amepatiana reason zake.
Lakini sasa pia nashukuru nimeona Obinna amechukua, so ameweka kwa hii game ya Mbavu Destroyer na Majembe, which pia ni poa, si mbaya.
Si kiburi ama nini. I know some people wanasema ni pride ama ni nini, but jamaa anasema yeye anajua value yake. Yeah. Though nimeona Obinna juzi amesema the guy has no value, and those guys who are trying to advise him wanampatia advice ya uongo.
Lakini nataka kuuliza hivi, hii challenge ilikuwa niende Mombasa, hakuna kiongozi yote alinisupport hapa Kibra. Sasa huyu kijana anakuja Nairobi manze, mimi napiga zoezi daily.
Hatujui kama ni ukweli ama ni nini. But for those one who don't know, the first match yenye Alfayo alikuwa nayo, it was between Alfayo and Majembe.
Hakuna hata MC yoyote Kibra nimeona amejitokeza kunisupport, hata MP manze. Ni aje bana? Kwani Kibra tuna viongozi bana?
And of course Majembe alishinda, Alfayo alishindwa. And the amount of money that they walked away with ilikuwa ni 1600 na some takataka hapo juu. So watu wanashangaa kama jamaa at first hiyo fight ya kwanza alikuwa alipatiwa hiyo pesa kama prize. Wote wawili actually hiyo ndio pesa ambayo alipata. And right now the guy anapatiwa 100,000, the guy is rejecting. Like ni kiburi ama ni nini? Ni kiburi ama nini? So I think what I compare, like the guy is from ghetto, anakaa pale Kibra. Nyumba yake wanasema ni mad ama ni nini? Whatever it is. So for Alfayo anasema going to the ring it means two things. Kuna vile anaweza fika pale kwa ring and match ikiendelea, jamaa ikiloe ngumi moja, maybe avunjike hata skull, au maybe I lose focus, ama maybe atolee jaw. So anasema is that 100K worth it? Akienda pale kuvunjwa hii jaw yake moja, can that 100K compensate it? And some Kenyans are wondering like, okay, hiyo 1600 and some takataka hapo juu, was it worth it at first wakipigana na Majembe? You know, they had a fight with Majembe. Yeah. And right now also Kenyans are complaining. Obinna amekuwa akipata do from different people, alipata kutoka president, akakuja akapata kwa ule jamaa SportPesa. And right now as we are talking, kuna jamaa mwenye amempatia sijui wa kutoka sijui Nakuru and so on. So the guy has received a lot of money, and there are some rumors like the guy has really benefited a lot from the fight, and up to a point where amenunua gari ingine. Jamaa amenunua gari mbichi, and he decided ataziweka number plate ifanane ile ambayo ako nayo. So the number plate 66, when you see 66 666 and some other upuzi hapo there, that's Obinna. So some people are saying like, is he really spending the hiyo pesa ambayo ilikuwa imetengewa huko ama ni nini? So Obinna akiuliza asema ni God manze, hard work and praying and so on. And Kenyans are like, okay, inaweza kuwa ni hiyo pesa anatumia. Cause Oga Obinna hajakam na criteria atuambie aje kuna milioni 2 zilitolewa and the 2 millions were supposed to be used to pay for Kenyans tickets. So hakuna criteria yote ambayo kwa Kenya ameambiwa okay, hii ndio criteria ambayo itatumika kudistribute hizi tickets zenye ziko zimelipwa. And not only hiyo 2 million, kuna some other money yenye ilikuwa imetolewa. So we don't know ni criteria gani Obinna anatumia kupata hizo ticket, cause Still right now as we are talking, Obinna is busy trying to sell some tickets pale online. Ako busy anauza ticket vibaya sana. So right now as we are saying, Alfayo bado pia alikuwa na hiyo kiburi yake, alikuwa amesema hatapigana hiyo match. Match yake ilikuwa supposed to happen Mombasa and so on. So apparently kuna rumors that Alfayo alikuwa anastahili kwenda Mombasa kupigana na mbalimbali, whereby Obinna had to divide the fight ikuje back to Nairobi and then iende kapiganiwa pale Kasarani, and Alfayo is upset about that. Akasema ataka kwenda Mombasa, and there is one, kuna mtu mmoja ambaye amejitolea akampatia fare kwenda Mombasa and so on. But recently also I've seen a video of Alfayo accepting the challenge. Ameona hii 100K iwezi ende bure. Kuna watu ambao wamekuwa wakimwambia like, okay, huyo ambaye anakuambia like don't accept that 100, mwambie akupatie 100 in cash saa hii. Like, okay, you're telling me not to accept that 100,000 shillings. Now give me that 100,000 shillings in cash. Because right now the economy in Kenya, hii economy ya Kenya sahi, kupata pesa yenye iko accumulated, like 1, 2, 3 up to 100 G's accumulated together. Si rahisi hivyo. Kupata msana kupatia yote ikiwa ni cash hivi, it's not that easy. So I think for Alfayo that's an opportunity. Apart from that, namweka kwa platform, namweka kwa game. At first nikisikia hii beef yani kwa shangaa, Obinna alikuwa anasema okay, I'm trying to give this guy a platform, akuwe recognized internationally, national, whatever it is. Na Alfayo alikuwa amesema yeye anajua value yake, so hawezi downgrade and so on. And Obinna was there akisema value gani? So I think Obinna ali overstep kidogo akisema value gani. Because at the end of the day he needs that guy to go and fight kwa hiyo match yake ambayo anaandaa. So that's what he's going to offer. So akisema hana value and yet Obinna alikuwa amemweka kwa nini? Kwa hiyo match yake. So inamaanisha basi alikuwa amemweka ya nini kama hana value? But Alfayo amekubali ataenda kupigana na mbalimbali. Ameona 100G siwezi enda hivyo bure. It's better than nothing. Because at the end of the day, yeye atakaa tu pale ghetto and life still continue. Kuna wenye tena watapigana pale. Watapata 100 Gs, they're going to push themselves. Watakuwa somewhere. So maybe Alfayo try aone kama atapata some brand deals and so on after the match. Ata link up, ata link up with some few other fighters na watampatia platform on how they do their stuffs. But remember, don't forget the main match itakuwa between Majembe and Mbavu the Destroyer. And we've seen Majembe, okay, Majembe tumeona yako sawa. Mbavu the Destroyer, we've seen him still catching up. Though kuna wale wanasema the guy isn't perfect. So I was hoping Mbavu the Destroyer atakuwa disqualified from the match. It will be unfair for a professional boxer to fight with an amateur, someone who is still in training, who hasn't yet learned a thing about boxing. So itakuwa unprofessional kukubaliwa. So I was thinking maybe ikifika pale kwa last minute, Oga Obinna is going to cancel the match between Majembe and Mbavu the Destroyer, and maybe somehow ata replace mtu mwingine mwenye atapigana na Majembe, but that hasn't yet been approved. At the end of the day, hao ndo wanafanya tu tuende kuwatch hiyo match. So kama Majembe hata kama Mbavu the Destroyer hatakuwa, that sidhani ni kama inaweza happen. Anyway, that is it for today, guys. Don't forget to like, comment and share, and tell me what you think. Should Alfayo continue with the wanasema ni kiburi, ama atulie tu aende apigane match yake mzuri from there? But the best thing is hiyo pesa si anapatiwa akishinda ama akilose. That money is guaranteed for his, and the moment he appears, hiyo ni pesa ambayo anapatiwa. So it doesn't matter ama ni nini.
So the best thing tunaweza muadvise hata afike pale hivi apigwe ngumi mbili tatu, ajiangushe chini, aseme I can't continue the fight, and boom, 100K kwa account. Anyway, that's it for today, guys. Don't forget to like, comment and share for more of this.